Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alazizi alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitabi min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthalu yubtala an-nasu biqadri ala qadri dinihim faman sakhuna dinuhu ishtadda bala'uhu wa man dha'ufa dinuhu dha'ufa bala'uhu wa inna ar-rajula la yubtala hatta yamshi 'ala an-nasi ma 'alayhi khati'a. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya hurras al-aqida usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola anayetuneemesha kwa kila aina ya neema kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa, akatukusanya pahala hapa, pahala ambapo haridhii kumuona yoyote katika waja wake muda na wakati kama huu akijishughulisha na lolote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kutuchunga chunga na kutuelekeza tukafika hapa. Lakini pia anachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sote, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume na bwana ambaye amefanya kila aina ya juhudi na kazi kubwa katika kuhakikisha ujumbe kutoka kwa Allah unatufikia. Ameifanya hayo kwa namna nzuri sana kwa kipindi kifupi cha miaka 23, na kuhakikisha kwamba amelifanya jambo hilo vyema. Mwisho mwisho wa umri wake, kabla ya kufa kwake, alisikika akisema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Anasema sina wasiwasi, karibu nitaondoka, lakini nina hakika nimekuacheni katika mafundisho meupe niliyowafundisha, mafundisho ambayo hayana tofauti, si mchana wala usiku. Atakayeangamia ni yule ambaye kwamba yeye mwenyewe atakengeuka na kuyaacha mafundisho kama hayo. Sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ni wale ambao tuwe katika ambao tutaokoka kwa kuyakamata na kuyashika na kuyafuata mafundisho hayo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, nichukue nafasi hii adhimu kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Mwenyewe anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kuonyesha kwamba huu ni wasia bora, wasia wenye thamani zaidi ya nyasia zote tunazohusiana kila leo. Amesema Mwenyezi Mungu, nimewahusia wale ambao walipita kabla yenu tukawapa kitabu siku za nyuma, na pia tunakuhusieni nyinyi kumcha Allah. Ndugu zangu, Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotukuta mauti yetu yatukute ilhali sisi ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Huku tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, baada ya hayo matatu niseme tu tumekutana tena kwa fadhila za Mwenyezi Mungu katika Ijumaa nyingine. Kama kawaida, kabla ya kuswali raka mbili za swala ya Ijumaa, ni wajibu wetu tukakumbushana makumbusho ambayo yatatusaidia katika maisha yetu haya ya kila siku, ambayo ni mafupi mno, lakini pia yatakuwa ni msaada mkubwa tukiyashika katika maisha yetu marefu ya hakika ya kweli pale tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, ninachotaka kukisema leo ni kuikumbusha aya ya Mwenyezi Mungu inayopatikana katika Qur'ani, Suratul Hadid aya namba 22, pale aliposema ma asaba min musiba fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitab min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kabla sijafasiri maneno haya anatuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kila kinachopita katika maisha yetu ya kila siku, kikiwa kizuri tunachokipenda au kibaya kizito tusichokitaka, tujue vyote ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hazifanani na siku hazidumu. Tilkal ayamu nudawiluha bainan nas. Mungu anasema hizi siku tunazizungusha zungusha kwa watu. Hata aliwahi kutuambia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu kwamba tulimtuma Musa biayatina, kwa mafundisho yetu, na tukamwambia watoe watu minadhulumati ila nur, waondoshe katika kiza cha upotevu na uwapeleke katika mwangaza wa uongofu. Lakini wadhakirhum biayamillah, wakumbushe siku za Allah. Piga mstari hapa, wadhakirhum biayamillah, kawakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, kila siku ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini anasema wadhakirhum biayamillah hapa? Wakumbushe siku za Allah. Tabaan ni zile siku ambazo zinakubadilishia mazoea ya maisha yako. Umezoea kila siku kutoka hapa ukaenda Mikocheni kwenda na kurudi bila matatizo, au ukatoka Dar es Salaam ukaenda Zanzibari bila matatizo, au ukauza mpaka jioni ukapata faida pasi na matatizo. Lakini iko siku hayo hayatopatikana. Kama ulikuwa unakwenda Dar es Salaam mpaka Zanzibar bila matatizo, iko siku upepo utakusumbua kidogo na utajuta kwa nini umesafiri siku kama ile. Mungu anakuambia wadhakiruhum bi ayyamillah. Hiyo ndio siku ya Mungu ya kukuonyesha kwamba yupo. Umezoea kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga kwenda ukirudi, lakini iko siku gari ikaanguka. Nini maana yake? Wadhakiruhum bi ayyamillah. Mungu anakumbusha mie nipo kwa kuletea tukio hilo. Hiyo ndio siku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku wewe unachekewa na watu, lakini iko siku unajikuta kuanzia asubuhi mpaka jioni unatukanwa. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Mungu amekuletea siku hii ili akujionyeshe kwamba yupo na hiyo ni siku yake. Ndipo tulipokuja na aya hii, ma asaba min musiba, hakuna msiba wowote unaotokea hapa duniani, fil ardhi wala fi anfusikum, wala kwenu nyie mtu mmoja mmoja, illa fil kitab, isipokuwa msiba kama huo upo katika maandiko ya Allah. Siku ile huwezi ukachomoka, utapambana na hilo. Mungu mwenyewe anasema min qabli an nabraaha, ameliandika au ameuandika msiba huo kabla haujakufika wewe. Ushaandikwa siku nyingi, unasubiri tu siku yake. Wadhakirhum bi ayyamillah, ukupate. Mungu anamaliza anasema inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hilo kwa Mungu ni jambo jepesi kukubadilishia mazoea, kukubadilishia utaratibu. Nakuja na maneno haya, tunakumbuka tupo katika kipindi cha mvua ambazo mvua zimekuja kwa kadara aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na taifa letu limekutwa na msiba mkubwa maeneo ya Hanang na sehemu nyingine tofauti. Ndugu zetu wengi sana wamefariki kutokana na tukio la msiba kama huo uliosababishwa na mvua iliyoporomosha maporomoko sehemu hizo na sehemu zingine tusizojua. Tunaambiana inna fi dhalika ala Allahi yasir. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kwake hilo ni jambo jepesi. Na hawa ndugu zetu wanaondoka hata mahospitalini kila siku tunawazika, wengine tukitoka hapa tutaenda kuwazika. Inna fi dhalika ala Allahi yasir. Hayo yote kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi na ni mipango yake. Tunachotakiwa sisi tulijue hilo, tuendelee kupeana pole, tuendelee kusubiri, na ndugu zetu waliokuwa mbele ya haki ambao Mwenyezi Mungu ameondosha katika hali kama hizo, tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao kuwa ni makaburi yanayofanana na pepo, na wala asiwe mashimo katika mashimo ya moto wa Jahannam, na awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia, na sisi kwa subira zetu asitunyime malipo yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ashaddu nnasi bala'an al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthalu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumswalia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana, tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu, tuhakikishe tunakifanya ni nyenzo, ni njia, lakini ni sababu ya sisi kuwa ni wachaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, kama tulivyosema katika hutuba ya mwanzo, misiba hii ameiandika Allah subhanahu wa ta'ala itufike kabla ile siku ambayo sisi itatufika. Hatuna njia, letu sisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi na atupe misiba tunayoweza kuihimili kwa nafsi zetu, lakini lazima kwa mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala tupite mule ambapo yeye ametupangia. Tunachukua nafasi hii katika hotuba yetu hii ya leo kulipa taifa lote pole, akiwemo mama yetu rais wa nchi hii, tumpe pole kwa sababu yeye ndio kiongozi. Msiba wote ni wake wa aina yoyote, lakini na sisi tunajipa pole, hususan wale ndugu zetu ambao msiba huu umewagusa kwa karibu sana, ima mtu kafiwa na babake au mamake, shemeji yake au mkewe au ndugu yake wa karibu. Na sote kama Watanzania, sote kama Waislamu, tuseme tu, mmoja katika washairi wa zamani alisikika akisema, thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilinsani an yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqa wa yusrun wa usrun thumma saqmun wa afiyah. Sasa kuna mambo manane mwanadamu lazima yampate. Kaa katika maisha yako, jitayarishe kisaikolojia kuishi katika maisha ya kila siku, ujue unazungukwa na mambo aina nane. Akayataja. Jambo la kwanza, sururun, Kuna wakati wewe utakuwa ni mwenye furaha tu, usitosheke na furaha, ujue wa huznun, iko siku wewe uliofurahi leo utahuzunika. Wajtimaun, na kuna wakati utakuwa na watu wengi wanakusapoti, wanakujali, wanakusikiliza, ni wako wanaokupenda, lakini wafurka, na iko siku utajikuta uko peke yako, huna mtu hata mmoja. Wale wale walikuwa wanakupenda inawezekana kando maadui yako. Hayo ni manne, lakini kuna manne mengine. Wa yusrun, iko siku utakuwa na wepesi wa mambo, lakini wa usrun, na iko siku utakuwa una uzito wa mambo, huna kazi, huna bazi, huna chochote, mambo yako wewe ni ovyo, mazito. Iko siku itakuwa hivi. Lakini wasukmun, na iko siku utaumwa. Wa afya, na iko siku utakuwa na afya. Hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamwe usijiweke wewe mtu wa furaha tu, na wala usijiweke wewe ni mtu wa afya tu, na wala usijiweke wewe ni mtu wa mambo mepesi tu. Ujue mambo hayo yote yana kinyume chake, na siku yakikupitia ujue wadhakiruhum bi ayyamillah, Mwenyezi Mungu ameniletea haya kwa sababu ananipenda. Inna Allaha idha ahabba abdahu nibtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake amuachi hivi hivi, humtia mashaka, humtia mashaka. Na ukikaa na mtu akikwambia mimi sijawahi kuumwa, basi mkimbie huyo, apendwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayependwa na Mwenyezi Mungu lazima akumbane na misukosuko. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenye Mungu anasema hivi, watu wanadhani wataachwa tu kwa kusema sisi ni waumini, ilhali hawajawahi kutiwa misukosuko. Wewe nani usitiwe misukosuko? Katiwa misukosuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wametiwa misukosuko mitume. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ashaddu nnasi balaan, watu wenye matatizo na mitihani na misiba mikubwa kuliko wengine, al-anbiyau, ni manabii wa Mungu. So wale ndio wenye mitihani mikubwa sana. Thumma al-amthalu, kisha wale wanaojifananiza na mitume katika maisha yao. Ukiwa unajifananiza na maisha ya mitume, ujue unaingia namba mbili katika mitihani. Fal amthalu, kisha wale wanaojifananisha na hawa wanaojifananisha na wale wanaojifananisha na mitume. Akafikia pahala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yubtala nnasu ala qadri dinihi, mitihani inawapata watu kwa kiasi cha uzito wa dini zao. Dini kadiri inavyokuwa kubwa, mitihani nayo inakuwa mikubwa kwako. Faman thaquna dinuhu ishtadda balauhu, yule ambaye dini yake ni ya kweli, basi matatizo yake yanakuwa makubwa sana. Waman dhaufa dinuhu dhaufa balauhu, na yule mtu ana dini nyepesi, dini ya mchanganyiko, asubuhi Muislamu, mchana Mkristo, usiku mpagani, katikati mwanga, asubuhi tena Muislamu. Huyu mitihani yake inakuja midogo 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 midogo. Lakini wewe kadiri unavyojipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anakusukasuka. Nakumbuka siku moja niliwahi kulimwa barua na mtu ambaye tulimsilimisha muda mfupi tu. Baada ya wiki moja akaniandikia barua kama imamu, naomba umtafute alionisilimisha anisilimue. Nini? Anasema sikudhani kabisa huku katika Uislamu kama kuna mambo kama haya. Nikaambia utapotea, kwa sababu hapa ulipokuja wewe na ukuingia tu ukakumbana na mitihani, umefukuzwa kazi, umenyang'anywa gari, ndugu zako wamekutenga, hujui chakula, hujui pa kulala, huna kodi ya nyumba, huna karo ya watoto ya shule. Ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha idha ahabba abdahu nibtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake basi humuonja, humtia mitihani. Na ameahidi katika Qur'an, Lanabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsi anfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu amesema sitowaacha, nitawapa mitihani mbalimbali, hoga, hofu, huzuni, kufiwa, biashara zenu zitaharibika, wake zenu watawaacha, na nyinyi wake mtaachwa na waume zenu, watoto wenu hawatowajali, badala ya kuwasaidia kwa vile nyinyi mliwalea watakuwa ndio maadui zenu na kila kitu, na mtafiwa na watu. Lakini hiyo ni mipango yangu. Mungu anasema wabashiri sabirin, wape bishara ya furaha wale watakaoweza kusubiri mitihani yangu. Ni wakina nani? Alladhina idha asabatuhum musiba, ni wale ambao misiba ikiwapata, qalu, wanasema inna lillahi, sisi si lolote ni wa Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na sisi kwake yeye tu ndio tunarudishwa. Mwenyezi Mungu awasamee ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya pepo, na wala sio mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tuliobaki huku nyuma, Mwenyezi Mungu atupe subira, asitunyime malipo yao na atupe badala zao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين وكن لنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.